Zisizokusudiwa. Utasikia hata hivi karibuni tumesikia mara watu 15 kumi na ngapi wamekufa kwenye ajali, unachukulia ni kawaida, kumbe kuna vitu vinakamilisha mahesabu yao. Unaweza kujiona uko salama sana, unaenda kukamilisha mwaka, ukaandaa nguo za sikukuu, ukaandaa mambo bora kwenye maisha yako, ukaandaa mipango mingi katika maisha yako, kumbe ni siku za hatari kuliko unavyofikiria. Mwisho wa mwaka ni unahitaji mtu awe ni mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa mjanja, kuwa mjanja. Kwa hiyo tunapoenda kukamilisha mwaka, Mungu anatupa nafasi nyingine ya kuweza kurekebisha mapito yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushuhuda. Baba mmoja akasema kwamba mimi nilikuwa natumikia wachawi, mimi nilikuwa natumikia, ndio nilikuwa mwenyekiti wa wachawi. Kazi ambayo tulikuwa tunaifanya sisi, au mimi nilikuwa kwenye kitengo cha kuniga watu na kusababisha ajali. Kila inapofika mwisho wa mwaka, yeye anaenda anasimama njia panda, yeye anaenda anasimama, anaenda kwenye mashule, yeye anaenda kwenye mikusanyiko ya watu, anaandaa tukio au ajali mwisho wa mwaka, maana wote wanahitaji makusanyo. Bwana apewe sifa. Lakini somo langu siku ya leo, mwambie mwenzako, huu ni mwaka wa kuzaliwa upya. Huu ni mwaka wa kuzaliwa upya.
Huu ni mwaka wa kuzaliwa upya.
Mapepo yalichokipanga kitafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Majini yalichopanga hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Maana huu ni mwaka wa kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kuzaliwa upya mtu hawezi kusonga mbele. Hapa ndio utaona watu wasipozaliwa upya, mtu unakuwa kanisani lakini unakuwa ni mzinzi, unakuwa muongo, unakuwa mtenda dhambi, unakuwa wachawi ndani ya kanisa kwa sababu hujazaliwa upya. Lakini huu mwaka ukianza nao vizuri ni mwaka wa kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kuzaliwa upya huwezi kumuona Mungu. Soma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 3, neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema.
Amen. Neno la Bwana linasema mstari ule wa 3.
Ndio.
Yesu akajibu akawaambia.
Yesu akajibu akawaambia,
Amini amini nakuambia.
Amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili,
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kumuona Mungu. Mkristo yoyote hawezi kumuona Mungu kama hujazaliwa mara ya pili. Tumekuwa na Wakristo wengi ndani ya makanisa hawajazaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Anasali lakini bado hajazaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili utaona tabia zako zimebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya. Utaona yale ya kale sasa yamekuwa ni mapya. Ukijiona unasali kanisani alafu bado una mambo ya kale, ukijiona unasali kanisani bado ni mbea, ukijiona unasali kanisani bado ni mchawi, ukijiona unasali kanisani bado una mambo ya kale, ujue bado hujazaliwa upya, hauwezi kumuona Mungu. Neno la Mungu linasema ukizaliwa mara ya pili ndipo utamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila Mkristo lazima azaliwe mara ya pili. Pasipo kuzaliwa mara ya pili huwezi kumwona Mungu. Yamkini katika mwaka huu tunaomaliza ulikuwa bado hujazaliwa mara ya pili, lakini huu mwaka unahitaji uzaliwe mara ya pili. Hii ni nafasi kwako. Bwana apewe sifa. Nilikuwa namwambia mtu kwamba ilipotokea corona Tanzania, bado mataifa mengi yanahangaika, bado mataifa mengi wanakufa kwa ajili ya corona. Nikamwambia mtu, kwa nini Watanzania tunakusanyika tunasali na tunasema corona haipo? Bwana apewe sifa. Mungu huwa ana tabia ya kuwapa wanadamu nafasi nyingine. Samsoni alipewa nafasi nyingine alipomtenda Mungu dhambi, ili Samsoni aweze kujirekebisha. Petro alipomkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Bado alipewa nafasi nyingine ili aweze kutambua umuhimu wa Yesu. Yamkini matatizo yamepita kwenye mwaka huu tulio nao, corona, magonjwa, yamkini ulikuwa ni mgonjwa, umepata tabu ya hapa na pale, lakini bado kuna nafasi nyingine Yesu anaileta siku ya leo.
Kuna nafasi nyingine Yesu anaileta siku ya leo. Yamkini ulikuwa ni maskini, yamkini uchumi wako ulienda vibaya, yamkini mambo yako yaliharibika, wewe ni mwanafunzi uliharibikiwa na mambo yako, lakini Mungu anasema bado kuna nafasi nyingine jioni ya leo.
Amen.
Bado kuna nafasi nyingine jioni ya leo.
Amen. Amen.
Magonjwa basi katika jina la Yesu, matatizo basi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unapozaliwa mara ya pili, mambo yote yanakuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawanielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitazama katika ulimwengu wa roho, ukiwa unasikiliza vizuri, kuna watu wataanza kupokea. Wengine utashangaa muda huu wataanza kuhangaika pale walipo, kwa maana nguvu ya Yesu Kristo itaanza kupita ndani yao.
Amen.
Wataanza kuzaliwa taratibu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukifungua moyo wako ukatambua kwamba mimi kama Mkristo lazima nizaliwe mara ya pili, na huu ni mwaka ambao Mungu ananipa nafasi nyingine ya kuweza kuzaliwa mara ya pili, utaacha mambo yote na utabadilishwa, utakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Hebu soma waraka wa kwanza wa Petro, naenda haraka ili tumalize. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
ahimidiwe Mungu
ahimidiwe Mungu.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kumsifia Mungu kwamba ahimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Wakristo wengi tumeshindwa kuelewa. Tumetembea katika mateso kwa muda mrefu kwa sababu bado hatujazaliwa mara ya pili. Tumetembea kwenye shida ambazo haziishi kwa sababu hatujazaliwa mara ya pili. Kuna kijana mmoja tulimuombea hapa, alikuwa na pressure na shida, tukamwekea mkono akapona, akapokea uponyaji, lakini bado alikuwa hajazaliwa mara ya pili, akakaa nyumbani, akaacha kusali. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea ni marehemu, ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuja mahali hapa tulimwekea mikono tukamwombea, akapona kabisa pressure. Akasema kuna mambo nilikuwa siwezi kuyafanya, sasa hivi nayafanya. Baada ya hapo hatukumuona kanisani tena. Akawa anaambiwa njoo kanisani usali, njoo nitakuja nitakuja, kona nyingi. Lakini hivi kama siku 5 ngapi zimeisha, amefariki yule kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatafutwa na majeshi katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 inasemaje? Kuanzia mstari wa 10, kwamba vita vyetu si katika damu na nini na nyama, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Wewe unatafutwa kuliko dhahabu, mimi ninatafutwa kuliko lulu unaoitambua. Majini, mapepo, mizimu inapanga mbinu kwa ajili yangu mimi mmoja. Kuna majeshi katika ulimwengu wa roho yanayonitafuta. Laiti ungefunguliwa ukaona kwamba ni kiasi gani unatafutwa, ungekubali jioni ya leo uzaliwe mara ya pili katika jina la Yesu.
Amen.
Watu tunatafutwa. Ukigeuka nyuma kuna watu wanakutafuta, ukienda mbele kuna watu wanakutafuta, kushoto wanakutafuta, kulia wanakutafuta, usiku na mchana wanapanga mbinu ya kuweza kukuangamiza. Lakini ukizaliwa mara ya pili unakuwa kwenye mikono salama. Lakini ukizaliwa mara ya pili unakuwa na tumaini njema.
Amen.
Ukizaliwa mara ya pili wachawi watakuona wewe ni moto.
Amen.
Mwambie mwenzako ni moto.
Amen.
Ukizaliwa mara ya pili watakuona wewe ni fire.
Wewe ni moto.
Mwambie mwenzako ni fire.
Amen. Ni fire.
Ukizaliwa mara ya pili hawatakuja kwako wakaweza, watakuja kwako wakutane na moto, watakuja kwako waone haupo, wakiandaa mambo yao watashindwa wao, wakirusha mishale yao itarudi kwao katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ukiona wachawi wanakutafuta wanakupata, ni kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Lakini ukizaliwa mara ya pili wachawi hawakupati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako wachawi hawaniwezi kwa sababu nimezaliwa mara ya pili.
Chawa unaweza kwa sababu. Waefeso sura ile ya pili na mstari wa 5, neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana
Waefeso sura ya pili Bwana linasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
linasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
alituhuisha pamoja na Kristo.
alituisha pamoja na Kristo.
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Yamkini kuanzia mwezi wa kwanza umefanya mambo yasiyompendeza Mungu, ulikuwa ni umefananishwa na mtu aliyekufa. Lakini siku ya leo Yesu anasema kwamba anahitaji atuzae mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajaokoka, Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili anafananishwa na mtu aliyekufa na kiumbe kilichokufa. Lakini ukizaliwa mara ya pili na Yesu unakuwa umewishwa na Bwana Yesu. Yamkini haujatambua, ukiona mlani anatembea hajazaliwa mara ya pili, katika ulimwengu wa roho amekufa. Wachawi wanaweza kufanya lolote wanalolitaka, mapepo wanaweza kufanya lolote wanalotaka, na ndio maana utaona watu wanakufa wanaangamia, mpaka kilio kikafika mbele za Mungu, anasema kwamba yeye ni mwenye huruma, anaona wivu juu ya zile nafsi ambazo zinakufa kwenye dhambi. Ukiona matatizo yanakuja kwako ni kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Lakini mimi natamani mwaka huu tuzaliwe mara ya pili.
Amen.
Tuanze tukiwa ni washindi katika jina la Yesu.
Amen.
Tuanze.